Kipindi hiki kinachohusu wanawake na uongozi tunapoelekea uchaguzi mkuu 2020 kimefadhiliwa na Foundation for Civil Society. Karibuni sana, hii ni Wanawake Live na hapa tuko studio, na katika kipindi chetu cha leo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuangalia hali halisi ya wanawake na siasa za Tanzania, hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu 2020. Kwa hivyo hapa studio nimealika wanawake wa nguvu kabisa, masuperwoman ambao wanatoka katika vyama vya siasa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Kumbuka wanawake tunayo ilani ya uchaguzi ya wanawake ambayo imekuwa inazungumzia mambo mengi ya wanawake. Leo tutazungumza machache tu wakati tunazidi kuendelea kufanya vipindi vinavyohusiana na wanawake na uchaguzi au wanawake na uongozi. Basi niwakaribishe ili waweze kwa kujitambulisha kwa ufupi kabisa. Baada ya hapo, mada yetu ya leo tunataka kufahamu kwanza kabisa, ili mwanamke aweze kuwa kiongozi, hasa tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge, urais. Tunajua kabisa lazima mwanamke aweze kupata ridhaa kwenye chama cha siasa. Sasa tunataka kufahamu ni kwa namna gani vyama vyetu vya siasa vimeweza kuwapa wanawake fursa. Kwa hiyo, hiyo ndio mada yetu kubwa ambayo tunajadili leo na hawa masuperwoman ambao niko nao leo hapa studio. Naomba nianze na kushoto kwangu pale, kwa ufupi sana jitambulishe na unakotoka na we ni nani na nafasi yako mpaka pale, alafu baada ya hapo tuje kuangalia hiyo mada. Karibu sana.
Asante sana dada Kiria. Mimi kwa jina naitwa Perpetua Martin Mafa. Nimetokea chama cha ACT Wazalendo, ni mjumbe wa kamati kuu taifa. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Asante Joyce, mi naitwa Tabitha Mkude, ni katibu wa kitengo cha wanawake NCCR Mageuzi Taifa.
Karibu sana.
Asante.
Okay.
Asante sana Joyce Kiria, kwanza nimefurahi leo kufika hapa studioni kwako. Kwa majina naitwa Angel Akilimali, ni mkuu wa idara ya siasa na habari kwenye vyombo vya habari vya chama, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa, nikiwakilisha wanawake kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, viti 15 bara. Kwa kifupi wanasema mjumbe wa NEC.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kiria. Mimi kwa jina naitwa Anna Lioba Paulo, ni mkatibu wa Jumuiya ya Wanawake kutoka CUF Taifa, lakini pia nimefurahi kusikia wewe pia unagombea na mimi pia ni mgombea.
Karibu sana. Kama nilivyosema jamani, kwanza ni utambulisho kwa ufupi, lakini twende moja kwa moja kwenye mada yetu. Tunachoangalia leo, tunachojadili leo na hawa masuperwoman hapa, kina mama wa nguvu kabisa kutoka kwenye vyama vyao vya siasa. Wanatueleza ni kwa namna gani vyama vya siasa vimeweza kuwapa wanawake nafasi, fursa. Tunafahamu sasa hivi tumeona namna ambavyo watiania wanawake tunawaona, lakini hebu twende ndani kidogo tujue vyama vya siasa vimeweka utaratibu gani, ukizingatia katika ilani hii ya wanawake, wanawake waliomba sana, walipaza sauti za kuomba vyama vya siasa viweke mazingira rafiki ili wanawake nao waweze kushiriki katika hizi chaguzi, sio tu kupiga kura kama ambavyo imezoeleka, lakini waweze kuchaguliwa na wao wapate nafasi. Sasa tunataka tujue kwa hawa wawakilishi wa vyama vyao, watuambie ndani ya vyama vyao hali iko vipi. Nikukaribishe sana, haraka haraka tuambie kwa upande wa ACT mambo yako vipi?
Asante dada Joy. Mimi ninafurahi. Kwanza hongera kwa kutia nia. Hilo nilisahau. Tuko kwenye foleni na mimi nimetia nia. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu kwa wanawake wengi wamepata mwamko kwa chama cha ACT Wazalendo ambako nakiwakilisha hapa mezani. Kiukweli milango imetoa wazi na nashukuru Mungu watu wametia nia wengi. Chama cha ACT Wazalendo kimetoa nafasi kwa wanawake kugombea nafasi mbalimbali katika chama, na pia mwitikio kwa wanawake katika chama cha ACT Wazalendo uko vizuri. Yaani uko vizuri sana. Na vipingamizi kwa sasa, kwa sababu bado siwezi kusema vipo, kwa sasa sijaviona katika chama cha ACT Wazalendo. Sasa hivi tunaendelea kutia nia, naamini kwamba hata baada ya kamati kuu kukaa kupitisha kura za maoni, wanawake watapewa kipaumbele, kwa sababu tunaona hata uongozi wa chama uko juu pia wanawake wameshika wadhifa tofauti mbalimbali.
Asante Joy, nashukuru kwa kualikwa. Mimi nikianzia na NCCR Mageuzi, kuanzia kwenye chama chetu, itikadi yetu ni utu na misingi yake ni udugu, maadili, usawa. Kwa hiyo kwenye swala la usawa, ushirikishwaji wa wanawake katika kugombea nafasi mbalimbali hasa za uongozi, Sisi NCCR Mageuzi tumetoa nafasi hizo kwa wanawake wote kugombea nafasi zote kuanzia uongozi wa chama. Tukiangalia chama chetu, katibu mkuu wa chama chetu ni mwanamke. Kwa hiyo katiba yetu inatuambia usawa 50-50. Na ukiangalia katika misingi ya kisiasa kwenye chama chetu cha NCCR Mageuzi, msingi namba 3 ni kukubali na kuheshimu usawa wa kijinsia. Lakini ukienda kwenye madhumuni ya chama, dhumuni namba 13 la chama ni kuwa na jamii isiyokuwa na ubaguzi, kwa maana ya usawa wa kijinsia wa wanawake na wanaume katika kushiriki katika ngazi za maamuzi. Kwa hiyo kipindi hiki cha uchaguzi sisi NCCR Mageuzi, wanawake ni wengi wameitikia wito, tunawagombea waliotia nia sasa hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea, kwa sababu sisi mchakato tulichelewa kidogo kuanza na kutoa fomu. Waliotia nia za majimbo ni wanawake 15 mpaka sasa, na bado tunaendelea, tutamaliza tarehe 1 Agosti. Kwa hiyo natumaini wanawake wengi watajitokeza, mwitikio kwa kweli ni mkubwa na tunashukuru sana. Sehemu mbalimbali tunakoitwa kwenye semina wanawake na uongozi, na sisi tumejitahidi kupeleka wanawake wengi kwenye mafunzo na wanaitikia kwa kweli, mwitikio ni mkubwa.
Asante sana Joyce Kiria. Kwa upande wangu kupitia chama changu cha Mapinduzi CCM, kwa kweli chama kinafanya vizuri sana kuhakikisha kinatoa nafasi kwa wanawake. Na mfano mzuri upo kwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke. Kama chama kingekuwa kitoi fursa, basi mwenyekiti wa chama angeweza kuteua hata mwanaume kushika ile nafasi nzito kabisa. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi wameonyesha mfano kwa nafasi ya makamu wa rais, na baada ya hapo sasa kuna shuka katika hizi ngazi zingine. Chama cha Mapinduzi uzuri wake kina ngazi kuanzia kwenye mashina, matawi ya UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, na ina katiba. Kwa hiyo sisi kama tukisema elimu huwa inaanzia kule chini. Elimu inatoka chini taratibu kwa ngazi kwa ngazi. Viongozi wa juu wanashuka, lakini pia viongozi wengine ambao wako chini wanaongoza wana uwezo pia wa kutoa semina kwa wanachama wao wa wanawake. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kuna nafasi 100 zimetolewa kwa ajili ya wanawake, wanagombania wanawake wenyewe. Nafasi 62, 64 zimetoka kwa ajili ya mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, ina maana kila mkoa wanawake wawili. Lakini mbali na hiyo imetoa fursa pia kwa taasisi mbalimbali, ina maana kwamba kuna kundi la walemavu ambao wamepewa nafasi 2, kuna kundi la NGO wamepewa nafasi 2, lakini kuna kundi la wasomi wamepewa nafasi 2, kundi la wazazi wamepewa nafasi 2 na kundi la vijana wamepewa nafasi 10. Tunapozungumzia vijana ina maana kuna wakina dada ambao umri wao uko bado kwenye umri wa ujana. Kwa hiyo nayo imetoa nafasi kwenye umri wa wasichana hao ambao wanaweza kuwa wanafunzi, wanaweza kuwa labda ndo wamaliza chuo, wajasiriamali, inategemea. Kwa hiyo kwa Chama cha Mapinduzi kimetoa nafasi 100 kwa ajili ya wanawake. Haijalishi, yani hizo zimewekwa, zimetengwa. Sasa jinsi gani ya kuzipata hizo fursa ni kwamba chama kimeweka mchakato mzuri kabisa wa wanawake kugombea. Na kama walivyosema wenzangu kwamba wamejitokeza wanawake wengi, sio siri, katika hizi nafasi sasa hivi imekuwa balaa. Na kwa nini balaa? Tuna imani kwamba kweli elimu ilitoka, ndio maana wanawake wengi sasa hivi wameamka kugombea nafasi hizo za viti maalum, lakini pia zile ambazo si za viti maalum. Kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam ambako mimi natoka, mpaka jana wanawake wa mkoa tu ambako nafasi zinatakiwa 3. Tatu ndo watapigiwa kura, lakini 2 zinapita bila kupingwa. Hii moja itakuwa inasubiri matokeo. Zaidi ya wanawake 80 wamechukua fomu na walikuwa wanaendelea. Sasa kuna leo, kuna kesho na ambapo siku ya mwisho hatujui hali itakuwaje. Lakini kwa ufupi ni kwamba wamejitokeza wanawake wengi. Na hii ni kiashiria kwamba kweli elimu imeshuka. Lakini pia kwa upande wa majimbo, mfano kwa Dar es Salaam, Temeke kuna wanawake wamejitokeza, Ubungo kuna wanawake wamejitokeza, Ukonga kuna wanawake wamejitokeza, na mimi nikiwa mmojawapo pia kugombea jimbo, sio viti maalum, jimbo ambako wanawake wengi wanakimbia kugombea kule. Kwa mimi na imani kwamba kwa kadri siku zinavyoenda mambo yanabadilika, wanawake uoga wanautoa na sasa hivi wanakuwa na wanajiamini na nguvu na kusema kwamba tutakwenda, tutashindana na wababa na tutashinda. Kwa hiyo mbali na nafasi maalum zilizotengwa, lakini na wenyewe pia wanaenda kupambana na wababa. Lakini ongezea hapo, juzi katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dodoma, Rais amesema wazi, Amesema kwamba mwanaume unaposimama na mgombea mwanamke ujitathmini, kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kukushinda. Na yeye amefanya research katika teuzi zake, amesema wanawake wengi aliowateua wamefanya vizuri na hakuna aliyetumbuliwa, hatujaona kutumbuliwa mwanamke katika uongozi mbali ya wanaume. Kwa hiyo kwamba wanawake wana nafasi, wajiamini kwa sababu wanaaminiwa na wanafanya vizuri.
Asante sana.
Mimi nitazungumzia kwa ufupi upande wa chama changu, Chama cha Wananchi CUF. Sisi sera yetu ni haki sawa na furaha kwa wote. Hivyo usawa umeanzia ndani ya chama, pia ukatoka nje ya chama. Hasa katika wakati huu nikizungumzia ndani ya chama kidogo, tumejaribu kutengeneza mchakato. Chama changu kimetengeneza mchakato mzuri sana wa kuwapa wanawake nafasi ili waweze kugombea. Ndani ya chama, naibu katibu mkuu wangu ni mwanamke anaitwa Magdalena Sakaya, ambaye ana maamuzi na ndiye anasimamia shughuli zote za chama. Juzi hapa tumeondokewa na katibu mkuu ambaye alikuwa Mheshimiwa Arifa. Hapa Mheshimiwa mwenyekiti alipendekeza wanawake wawili, ambaye mwanamke mmoja na mwanaume ambaye atakayeweza kushika nafasi ya ukatibu mkuu. Kwa hiyo mwanamke naye alithubutu na tulimpambanisha na mwanaume, alipata kura 27 kwa 32. Kwa hiyo bado chama changu kina tuseme ni chama ambacho kinampa mwanamke nafasi. Tukitoka nje ya chama, uongozi nje ya chama kwa kipindi hiki uchaguzi mkuu, wanawake wengi wamejitokeza sana. Hii kutokana na elimu. Sisi Chama cha Wananchi CUF tunakuwa na jukwaa la kuelimisha wanawake namna ya kushiriki siasa na uongozi. Hivi ninavyosema hivi, 60% wanawake wamejikita kwenye kugombea ubunge wa jukwaa na sio viti maalum pamoja na udiwani. Tukianza na mfano mkoa wa Dar es Salaam, wanawake wengi wamejitokeza, na hivi ninavyokuambia tumeshamaliza kura za maoni, majimbo matano wote wanawake wamepita. Tukianza na Segerea, mbunge pale ambaye mbunge mtarajiwa ni mwanamke, Kigamboni mwanamke, Temeke mwanamke, huku Ukonga mwanamke, ukija Kibamba mwanamke. Kwa hiyo sisi Chama cha Wananchi CUF ni chama ambacho kina nafasi kabisa, kina uwezo na kinasimamia usawa kama ilivyo sera yetu sisi, hasa katika kumweka mwanamke katika uongozi na siasa ili aweze kupata maamuzi. Kwa upande wa niseme chama chetu structure, mfumo wa chama chetu kimeanza ndani ya tawi, kinakuja ndani ya kata, kinakuja wilaya, hatimaye taifa. Kwa hata elimu yetu, elimu inatoka taifa, elimu ya uongozi na siasa kwa wanawake inatoka taifa, inakuja wilaya, inakuja kata, inakuja tawi. Kwa hivyo ni rahisi mwanamke kupata elimu kutokana na mfumo wetu wa chama ulivyo. Asante sana mheshimiwa.
Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Kama ambavyo tumeendelea kusikia wachangiaji wetu ambao wamekuja hapa studio leo kwenye Wanawake Live wakiwa wanawakilisha vyama vyao wakipongeza namna ambavyo vyama vimetoa fursa kwa wanawake. Lakini pengine kwa ufupi kabisa tuweze kufahamu hapo awali au huko tulikotoka, maana ukiona sasa hivi wanasema hali ni shwari, hebu tujikumbushe huko nyuma tulipotoka, je, tumetokea wapi? Kwa ufupi kabisa kama kawaida, tutaanzia ACT pale, tutakuja NCCR, CCM na CUF. Karibu.
Mimi awali ya yote nasema kwa kweli Mungu ni mwema, anatupenda sisi wanawake na azidi. Na kweli mwaka 2015 na huko nyuma mwitikio ulikuwa mdogo kwa wamama. Na ninashukuru hizi taasisi TGNP, Mtandao wa Wanawake, Women Fund na kadhalika kwa kazi kubwa walioifanya. Wametoa elimu kubwa sana kwa wakina mama. Wametujengea ujasiri mkubwa kusimama na kujiamini. Kwa kweli Mungu awabariki na waendelee kuwa kutusapoti kwa namna moja ama nyingine. Na matunda ya hii kitu ndo sasa hivi unaona unaambiwa watu wanagombea wanawake jimbo moja wanawake watano. Watu tofauti, majimbo tofauti tofauti, wanawake kila idara wapo. Na imetujengea uwezo na tunaamini miaka ijayo rais wa nchi yetu atakuwa mwanamke. Asante.
Miaka ijayo rais mwanamke. Namna hiyo.
Asante. Mimi nitaongelea tulikotoka.
Mwaka 2010, 2015 na hapa tulipo kwa sasa hivi. Tulikotoka mwamko ulikuwa mdogo. Hata hizi asasi za kiraia walikuwa wanatupa elimu, lakini sio sana kama sasa hivi. Tunaona asasi nyingi za kiraia mpaka tumekuja na ilani ya uchaguzi ya mwanamke, tena ina ajenda ya mwanamke turufu ya ushindi. Tunawashukuru sana hizi asasi kwa sababu hii elimu wanayotupa imetusaidia sana. Tumeweza kuona kwamba kwanza ukienda kuna tofauti ya jinsi na jinsia. Watu wengi tulikuwa tunachanganya jinsi na jinsia. Kwa hiyo jinsi zetu zilikuwa zinatuzuia sana kutoka. Lakini tulivyokuja kuona tofauti tukagundua kwamba anachokifanya mwanaume mwanamke anaweza kukifanya. Tukaja kwenye ishu ya usawa. Kwa hiyo huu usawa, yani hizi asasi sana sana nitaongelea asasi ambazo zimetupa elimu na kutuondoa kule tulikokuwa na kuja sasa hivi na kujiamini na kuona tunaweza kufanya mambo mazuri. Nitamuongelea mama Dr. Samia, makamu wa rais. Amekuwa mfano. Dr. Waziri wa Afya, Dr. Ummy Mwalimu. Tunaona jinsi walivyoweza kusimama strong kipindi kigumu na nini. Kwa hiyo kuna vitu wanawake wanaweza kufanya kuliko wanaume, wanafanya vizuri zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo swala la haki na usawa limetuingia akilini, tumeona kwamba kuna vitu tunaweza. Na kitu kimoja tu kuhusu wanawake, wanawake wakiamua mabadiliko leo hayachukui siku mbili, yanaenda kufanyika. Lakini pia tumeona baadhi ya matamko ya kisheria na mikataba ya kimataifa juu ya ushiriki wa wanawake kwenye siasa. Kwa hiyo ni kwamba dunia inajua wanawake tunaweza kufanya vitu vingi vizuri tukiamua, na tuache kukanyagana magauni. Wanaosemaga adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kwa hiyo tupeane support, tusukumane. Kama sasa hivi wengi wamejitokeza kugombea, tukawapigie kura wanawake wenzetu kule walikosimama. Asante.
Tuko kwenye changamoto huko tulikotoka, wakati tunafurahia na kusherekea kuona vyama vimetupa nafasi wanawake tunashiriki, ya, lakini tumetokea wapi?
Asante sana kwa mara nyingine tena. Kwa ujumla mimi naona kwamba hizi asasi za kiraia zimesaidia sana kuwafanya wanawake wajiamini. Na nasema hivyo kwa sababu nakumbuka mwaka 2015 ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nje ya Chama cha Mapinduzi hizi asasi zilikuwa zinapiga sana kelele. Kwa nini tusiwe na rais mwanamke, inakuwaje, wanakuwa tu wanaume. Walijitahidi sana kutoa elimu kuhakikisha kwamba wanawake wanajitokeza kwenye nafasi mbalimbali za kugombea urais. Na tuliona chama cha ACT Wazalendo walijitokeza, ndani ya Chama cha Mapinduzi walijitokeza wakina mama wawili, akiwepo Dr. Asha Rose Migiro na mama wa Zanzibar. Unaona, na matunda ya makamu wa rais ni ule kuona kwamba kumbe hata wanawake wanaweza wakawa marais. Kwa hiyo kwenye Chama cha Mapinduzi basi tukabahatika kumpata makamu wa rais mwanamke. Kwa hiyo kuanzia pale hizi elimu zilivyotolewa na tulivyoona wamama wanasimama kwenye ngazi za urais, nadhani sasa hata ule uoga watu wakaweka pembeni. Unakuta kwamba hata kwenye nafasi za maamuzi, hata hizi makampuni ya watu binafsi wanawaweka wanawake, unaona Kwenye taasisi mbalimbali tunaona wakurugenzi wanawake. Kwa hiyo imeenda hivyo. Kwa mimi nadhani kwamba kuna mabadiliko makubwa. Hata kwenye teuzi sasa hivi unaona wanawake wanapewa nafasi na wanaopata nafasi wanakuwa wako vizuri. Kwa mimi naona kwamba mwanzo tulianza kidogo, sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana. Tukianzia chini, tulishuhudia serikali za mitaa uchaguzi. Wanawake wengi sasa hivi ni wenyeviti wa serikali za mitaa. Hapo zamani kwanza mtu ukisikia mwanamke serikali ya mtaa kwanza anakuangalia ilikuwaje, umepataje, tofauti na sasa hivi. Kwa mimi nadhani mabadiliko yamekuwa mazuri na tunategemea kwamba 2025 anaweza akapatikana rais pia mwanamke.
Oyo.
Asante sana Mheshimiwa Joyce Kiria. Mimi ni katibu ambaye ni mtendaji kabisa wa Jumuiya ya Wanawake CUF. Kazi yangu ni kuwawezesha wanawake kushiriki katika siasa na uongozi. Nitajikita katika chama changu ambacho ni wadau wa haki sawa na furaha kwa wote. Hapo mwanzo mwaka 2010 kurudi nyuma, wanawake walikuwa wanashiriki katika siasa na uongozi kama wapiga kura, kama ni watu ambao wao wanaenda kujiandikisha tu, kama ni watu ambao ni wapiga debe ili waweze kuwasukuma wanaume ili waweze kupata maamuzi katika nafasi za uongozi. Lakini kutokana na elimu mbalimbali ambazo tunazipata zinatolewa na asasi mbalimbali, mimi nishukuru asasi mbalimbali zinanisaidia mimi, chama changu ikiwepo Women Fund, TGNP, Taula, wote hao wananisaidia kutoa elimu kwa wanawake ambao wanataka kushiriki katika nyadhifa mbalimbali za uongozi, hususan mwaka huu. Kwa kweli kwa sasa wanawake wamekuwa na mwamko mkubwa kiasi kwamba kwa chama cha wananchi CUF wagombea watakuwa wengi kuzidi wapiga kura.
Hilo nalo neno.
Tukiangalia ndani ya chama, narudia tena, sisi chama chetu kwa kweli wanawake wanapata nafasi mbalimbali, mfumo wetu umekaa vizuri, wanawake wanapewa nafasi ya kugombea ndani ya chama na nje ya chama. Makatibu wangu ni wanawake. Hivyo basi natumai kupitia katibu wangu wa naibu katibu wangu mwanamke, mbele huko tutapata rais ambaye atagombea nafasi kiti cha urais kwa mwanamke. Yaani katibu wangu pia alitaka kugombea, naona kutokana na kanuni kidogo zimetupiga chenga, amestop. Hata hivyo natoa wito kwa wanawake wote ambao wamejiingiza kwenye kinyang'anyiro cha kugombea uongozi na siasa kwa mwaka huu kwamba wanawake wengine wawapigie kura wanawake wenzao kwa wingi ili waweze kupata nafasi za maamuzi. Siku zote mwanamke anapokuwa na nafasi ya maamuzi anaweza kutetea wanawake wenzao katika nyanja za kijamii na kisiasa. Huwezi jua tatizo la mwanamke anayepata tabu kule leba kama sio mwanamke. Kwa hiyo naomba wanawake wapigie wanawake wenzao kura ili waweze kutimiza matatizo ya wanawake, hususan mambo ya afya na elimu. Asante sana.
Kwa upande wangu mimi nasema kwamba ifike mahala sasa wanawake wajiamini wenyewe, wanapoona mwanamke amesimama basi wamwamini kwamba ana uwezo wa kusaidia, ana uwezo wa kuongoza na ana uwezo wa kutumikia kama jimbo au viti maalum. Kwa sababu tumeona mama mwenyewe ajitathmini, mimi ninapokuwa nyumbani nafanya nini? Naamka asubuhi napika, naamka kisha mwanangu anaenda shule, namhudumia mume wangu, naenda mwenyewe kazini na nikirudi majukumu yanaendelea. Sasa kama yeye anajiamini kufanya majukumu yote na familia yake inakuwa bora, basi amwamini mwanamke anayegombea kwamba ana uwezo wa kuwa kiongozi bora, na anaposimama kwenye jimbo basi ajue kwamba mafanikio lazima yatapatikana. Akirudi nyuma kuangalia yeye kama mama majukumu yake, alafu akamchukua yule mwanamke aliyegombea na majukumu yanayomkabili katika hilo jimbo au katika eneo husika ambapo amegombea. Kwa mimi nitoe wito kwa wakina mama wote, kwa sababu wao siku zote ndio waimba yena yena, wao siku zote ndio wanaweka kina baba wenye uongozi. Sasa ifike mahala hawa wakina mama washike hatamu na kusema kwamba anaposimama mwanamke basi tusimtupe mkono, tumuunge kwa 100%. Na wakifanya hivyo basi 50-50 itawezekana, kwa sababu watachaguliwa wanawake kwa wingi na wababa nao watapata nafasi. Wasipofanya hivyo, wakisema kura ziende kwa wanaume, basi yale malengo ya serikali, malengo ya dunia ya kusema wanawake wafike 50 kwa 50, wao ndio watayarudisha nyuma. Lakini wanawake wakisimama vizuri, basi wao ndio wakupaisha hiyo 50% kwa 50. Kwa wito wangu hakikisha kwamba kila jimbo aliposimama mwanamke wanamsapoti, na kila mahala mwanamke anapoomba uongozi, wanawake kwa wanawake wasapotiane. Nadhani mambo yatakwenda vizuri na malengo yatatimia. Hata hizi asasi za kiraia ambazo zinaunga mkono juhudi za kina mama, wanawake watafarijika na wataongeza nguvu zaidi ya kutoa elimu na kujua kwamba sasa tunazidisha mapambano kuhakikisha izidi hata 100% huko mbele, zaidi ya 50% huko mbele. Maana tunalilia 50 kwa 50, basi ifike mahala itakuwa 60 kwa 40, inawezekana, au sio?
Kama Rwanda.
Asante. Mimi wito wangu kwa wanawake wote, tujitokeze kwa wingi kwanza siku ya kupiga kura, lakini pia tuchague wanawake wenzetu. Wenzangu wamesema hapo, kina mama ndo wanajua shida za kina mama. Kwa hiyo ile barabara ya kule kwetu Bonyokwa tunakopita na mitikisiko na nini wakati wa kujifungua, nina uhakika akiwekwa mgombea mwanamke pale, akachaguliwa, akaenda, kitu cha kwanza atafanya ni ile ubora wa barabara. Bado tunauziwa vifaa vya kujifungulia, sorry. Kwa hiyo akiwepo mwanamke ambaye anajua hizi changamoto, kuna wanawake hawana uwezo kabisa wa kununua hivyo vifaa. Akienda kwenye swala la afya atalisimamia, hivi vitu tutavipata. Shida ya mwanamke inatatuliwa na mwanamke mwenzie. Asante.
Asante sana.
Asante. Ninashukuru kwa mara nyingine tena. Asante mbunge mtarajiwa. Wote wabunge watarajiwa lakini. Niwashukuru kwa wote, lakini rai yangu kwa kina mama. Yaani nawasisitiza, ninawaomba tafadhali, anaposimama mwanamke usiangalie ni anatoka wapi. Hebu wanawake tusogezane mbele.
Alafu akishika madaraka tuache ile tabia ya kusema ni kwa faida yake na familia yake. Hapana. Wanawake kwa sababu tumemweka sisi tuna uwezo wa kumfuata na kumwambia bado kuna changamoto hizi. Kwa sababu kufika yeye kukaa si kwamba ndo anaweza akajua matatizo yote, ni kweli ni mwanamke. Lakini kwa umoja wetu, kwa upendo wetu wa dhati, pasipo na mawaa, tunaweza na tukafanya maajabu ambayo dunia ikatushangaa. Yaani wanawake tuna nguvu kubwa sana. Sana. Yaani kwa kweli wanawake nawaomba mlioko pande zote mnaonisikiliza, mnaonitizama. Rai yangu, akisimama mwanamke anatia nia, naomba msapoti. Msapoti kuanzia kwenye kura yako, maendeleo ya mtaa wako, maendeleo ya kijiji chako, maendeleo ya mkoa wako. Asante.
Kipindi hiki kinachohusu wanawake na uongozi tunapoelekea uchaguzi mkuu 2020 kimefadhiliwa na Foundation for Civil Society.
Wanawake Live.